Na wakipata access wanajaribu kuangalia namna gani wana maintain, wanajaribu kushikilia ownership ya hizi system, na baada ya hapo wanajaribu kuclear zile track zote ambazo walikuwa wamepita, ili iwe vigumu kujua ni nani ambaye amekuhack au amekufanyia uhalifu huo. Kwa hiyo kwa namna kama hizi sisi kama washiriki bila shaka tumepata cha kujifunza na tumeona kumbe kuna madhaifu ndiyo yanayotumiwa katika kuhack mifumo yetu. Kwa hiyo tuko tayari sasa kwenda kuipitia tena mifumo yetu, kuangalia kama madhaifu kama yale tunayo, ili tuweze kuyakava, kuzuia huu uhalifu usiendelee. Hilo ni moja katika mafunzo na vitu ambavyo tumejifunza katika mafunzo haya. Lakini kitu chengine ambacho tumenotice kama washiriki, naongea kwa niaba ya washiriki wenzangu, tumejifunza hawa washiriki hawadukuzi huwa hawatumii nguvu nyingi sana katika kutuhack. Wanachofanya ni kutumia tools ambazo ni already made, zipo. Kwa hiyo wanachofanya kazi yao ni kutumia tu tool wakajaribu kututrace, kuangalia kama tunaingilika ama hatuingiliki. Sasa ikiwa mifumo iko dhaifu na tool yeye ameicommand tufanye kazi hii, basi inakuwa ni kazi rahisi sana. Kwa kazi ya kuhack si kubwa sana kwa sababu ya tools ambazo sasa hivi zipo na zipo free online. Hata kidi, watoto street kid wanaweza wakafanya maajabu makubwa kuhaki mifumo mikubwa mikubwa. Nakumbuka Mr. Yusuph ametupa mfano mmoja, kuna mtoto wa miaka 8 ameweza kuwahack FBI, sawa eh? Miaka 8 ana hack system kubwa za FBI na anaulizwa, just alikuwa na play tu na zile tools ameweza kuingia. Sasa kama ni hivyo, maana yake lazima taasisi hususan sisi Zanzibar tujue hilo na tuangalie namna gani tunailinda na kuiprotect na kuifanya migumu mifumo yetu kuingilika kirahisi rahisi. Kwa hilo ni la pili ambalo tumejifunza kwamba kuna tools ndio zinazorahisisha masuala haya ya udukuzi. Lakini pia tumejifunza pia katika mafunzo haya kwamba taasisi kama taasisi zisijaribu kujikita sana kuangalia tu wale wadukuzi walioko nje ya taasisi. Kumbe kuna tishio kubwa zaidi limo ndani ya taasisi yenyewe, wanaitwa insiders attack. Na kwa duniani sasa hivi imekuwa ndio threat ama tishio kubwa kabisa kuliko hata hawa external, kwa sababu insiders wana privilege na wana access ya information nyingi zaidi kuliko mtu wa nje. Kwa hiyo kwa wenzetu kama Marekani, kwa mujibu wa mafunzo tuliyopata kwamba sasa hivi imekuwa insiders ndiyo tishio kubwa kabisa kuliko threat nyingine yoyote. Kwa hili tumejifunza nalo. Lakini kitu chengine ambacho tumejifunza katika mafunzo haya, tumejifunza pia watu wanahitaji kupata awareness ya hali ya juu. Bila kuwa na awareness unaweza ukajikuta uko salama, kumbe hauko salama. Kwa hiyo baada ya kuyapata mafunzo haya na baada ya kuona kumbe hizo ndio njama au vitu ambavyo vinatumika katika kutuhack, basi tumeona kama washiriki na sisi tupeleke mapendekezo yetu kwa serikali kutokana na haya mafunzo mafupi ambayo tumeyapata ndani ya siku 4. Pendekezo letu la kwanza, serikali tunashauri kwa serikali iwekeze kwenye masuala mazima ya usalama wa mitandao. Kama serikali ya Zanzibar basi ipendekeze, samani ijiekeze, itenge kabisa kiasi fulani cha fedha katika kuwafundisha na kuwasomesha raia wa Zanzibar ili izalishe watu ambao watakuwa ni specialist katika hii fani. Tukiwapata watu kama Mr. Kileo wasiopungua 10 kwa hapa Zanzibar, basi itakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo pendekezo letu ni hilo kwamba watu wafundishwe, mafunzo yanaweza yakafanywa ndani ya nchi, ikibidi basi hata nje ya nchi, lakini wapatikane watu ambao wamebobea katika fani, na hawa tunasema ni trainers. Wakirudi katika nchi wakiwa wamebobea, hawa ndio wataweza kuproduce na kuzalisha Ethical hackers, maana hatutaki wale bad hackers, ethical hackers wengi, mpaka tuhakikishe angalau kwa kila taasisi ya Zanzibar basi imekuwa na mtu ambaye ni ethical hackers wa kujaribu kuprotect mitandao yetu. Hilo lilikuwa ni pendekezo letu namba moja. Lakini pendekezo letu la pili ni kwamba kutokana na umuhimu wa mafunzo haya, ilikuwa tunaipendekeza au tunashauri kwa serikali basi mafunzo haya yawe endelevu na yasiwe mafunzo ya siku 4, kwa sababu content ya haya mafunzo kwa kweli tumesoma, lakini tunaumia kwamba tunaondoka tukiwa tumeacha mambo mengi iliyokuwa bado tunahitaji kuyajua, hususan upande wa practical, vitu vingi hatujavifanya. Kwa hiyo ilikuwa tunashauri pia serikali iandae mazingira ya kutengeneza watu kusoma advanced hasa security trainings, ili watu wawe professionally, wawe certified na waweze kufanya kazi popote. Hata leo tukimteua pale Biasha, tukimwambia nenda katu present Tanzania bara ama Nairobi, awe na confidence kama ambavyo anazo Mr. Kileo. Kwa hiyo tunashauri serikali mafunzo haya iwafanye kuwa ni endelevu. Lakini pia ushauri mwingine tumeona kwamba katika taasisi zetu za Zanzibar takriban ICT bado haijapewa nafasi ya juu sana. Na katika hilo unajikuta mfanyakazi wa IT hana zile specific duties ambazo anazifanya. Hakuna katika taasisi nyingi, inawezekana mbili tatu zipo, lakini katika taasisi nyingi hakuna vitengo maalum ambavyo vinadili na hii security. Kwa hiyo ilikuwa tunashauri pia viwepo vitengo maalum katika ICT ambavyo vitadili na cybersecurity, kwa sababu bila kuwepo dedicated person katika hizi taasisi, basi inawezekana kila mmoja hili jukumu analikwepa. Kumbe kuna madhaifu. Kama wangekuwepo watu maalum wa kushughulika nayo, wangeweza kuzikava bila hata hackers kuja kujaribu kutuscan. Tumepata hapa msamiati kwamba scan your system before hackers scans for you. Kwa hiyo haya yalikuwa ndio mapendekezo yetu makubwa kwa serikali. Tunaamini serikali yetu itayachukua mapendekezo haya na kuyafanyia kazi. Kwa hayo machache, nisitumie muda mwingi, napenda kushukuru tena kwa mara nyingine na asanteni.